Kama kawa.
Kama kawa.
Vipi lakini upo freshi?
Mimi niko poa, sijui nyinyi.
Sisi tuko freshi.
Nzuri.
Tuko vizuri kabisa.
Karibuni sana.
Umepiga simu kuagizia chochote?
Kupiga
Piga simu.
kwamba kule simu toka jana, simu nimepiga toka jana, na ni simu yangu ilikuwa ni ya kutoa tu pole kwa wapenzi na wanachama wote wa Dar es Salaam Young Africans ambao wameumizwa na matokeo ya jana ya Azam dhidi ya Mai wetu.
Visiwa vya karafuu kule.
Ni matokeo ambayo yalikuwa ni mabaya kwetu sisi, kwa sababu dua na sala za wanayanga wote duniani tulikuwa tunamwombea Simba aweze kushinda, kwa sababu bado tuna kiu naye, tuna hamu naye. Unajua mtu ambaye ni mai wako alafu unakuja kumfumania na mtoto mdogo ambaye ni Azam tena goli mbili, tulikuwa hatujapenda, lakini baadaye haikuishia hapo, amekuja tena kwa mara nyingine.
Naam. Naam.
Yaani mimi baba wa familia natoka na kwenda kusafiri kutafuta riziki, narudi namkuta Azam yuko katika chumba changu. Sijapenda mara ya kwanza, nimerudi tena kwa mara ya pili tena Azam tena tena, mshangazi huyu unakwenda kutoka na vitoto vidogo, watoto ambao under 17.
Naam. Naam.
Jamani, jiangalieni, nyinyi ni wakubwa mno, ni wakubwa katika bara la Afrika, mko nafasi ya 5 kwenye vilabu bora barani Afrika.
Naam.
Nyinyi hao wao ni wakubwa toka 36, miaka 90.
Naam.
Yaani mshangazi wenye miaka 90, umri umekwenda, age go, unakwenda kutoka na vitoto vidogo.
Umri umeenda.
Tumelia na vingi, nimedondosha machozi yangu mimi jana hapa. Ali Shabani kama analia machozi jamani.
Haswa.
Kwa nini mnatufanyia hivi?
Unadhani kwa nini mashabiki wa Yanga wameumia zaidi kuliko mashabiki wa Simba?
Wameumia kwa sababu walikuwa na hamu na mtu wao sana. Tulikuwa na hamu na mtu wetu kwa kiwango cha lami. Tumeumia, na tutumie nafasi hii kuambia Azam tuheshimiane. Azam mnataka kutupanda kichwani.
Wanatikisa meza
Azam mnaitikisa meza ya vinywaji vya GSM.
ya gharama sana.
Azam nyinyi ni watoto wadogo, hamna umri mrefu hapa mjini, hamjala sikukuu nyingi.
Christmas chache sana.
Tunakoelekea Azam tutagombana. Tuachieni huyu mtu, tulijipanga vilivyo. Mzee wetu Mzee Musa kutoka Pemba alikuwa kajipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha Simba tukikutana naye tunamgeuza supu.
Naam, naam. Huyo mzee Musa ni nani labda kwa ufupi?
Ni miongoni mwa wanachama bora sana na ni mzee kweli, miongoni mwa wazee bora wa Dar es Salaam Young Africans wanaopatikana Pemba. Yaani ukifika pale Unguja katika uwanja wa Amani pale, kaa siku mbili, jiandae kwenda Pemba, unavuka maji unakwenda, uende kwa boti au uende kwa ndege, utamkuta mzee Musa ametulia pale katika maeneo ya Michungwani pale.
Mzee Musa huyo.
Mzee Musa akishirikiana na wazee wenzake na wanachama wenzake wa Dar es Salaam Young Africans ambao sasa hivi wako kwenye mipango ya kuhakikisha siku ya fainali basi na tawi linazinduliwa hapo hapo.
Kauli zimekuwa nyingi sana kwamba Simba amejivunja ili kumkwepa mtani, ni za kweli?
Simba alijiandaa vizuri baada ya kuwa amepeleka kikosi B, no, baada ya kuwa amepeleka wachezaji kadha wa kadha, aliamua kuita na wale ambao walikuwa hawapo kwenye msafara.
Naam.
Kamuongeza Jonathan Sowah, kamuongeza Elie Mpanzu Kibisawala, nani Jinchazi Ahoua, kwa lengo la kwenda kuongeza nguvu, kitu ambacho kimetuuma zaidi. Umepeleka full mkoko, kikosi full, unaenda kukutana na Azam mwenye kikosi B, unaenda kupoteza.
Naam. Hata Faisal hayupo.
Fei hayupo, Idinado hayupo, Pascal Msindo hayupo.
Naam. Hakika.
Inauma sana, inauma sana.
Kocha
Mwaikenda hayupo,
wote hao.
wote hawapo.
Kocha mpya sijamuona.
Angalia wewe una full kikosi, kocha mpya, kocha kitu gani bwana wewe? Kocha mkubwa na mtaalamu ni Ibenge, moja kati ya makocha bora kabisa. Akitoka Pedro wa Yanga anaingia Ibenge, makocha wenye viwango vikubwa barani Afrika. Ukiachana na kocha namba 1 wa Dar es Salaam Young Africans, anayefuata ni Florent Ibenge, kocha bora kutoka ukanda wa Kongo. Ndenge nini Zalina yo malamu ya biso Kongo huko.
Hatari.
Zabie Kongo huko.
Wakikusikia sitakupa nafasi kwa muda pale.
Wameumia sana watu wa Yanga, na mimi nimeungana nao. Ukuwepo wanasema malaika wako walikuwepo. Nimelidondosha chozi sana mimi jana mara baada ya kuona Azam wanakula utamu kwa mara ya pili, wanatuzoea watoto.
Tetesi hizi zinazovuma hapa mjini umezisikia?
Na niwaambie Azam, kuna madhara makubwa sana ya kupita na mshangazi. Yaani wewe ukitoka na mshangazi ni madhara makubwa mno kiafya. Azam, acheni mshangazi wa watu, mnatutafuta lalooni la kwetu, mtakuja kuliona Azam. Tukija kukutana na nyinyi tutakugeuzeni supu.
Una hakika leo Yanga anashuka dimbani dhidi ya Singida Black Stars kwenye mchezo wa nusu fainali wa Ligi ya Mapinduzi. Karata yako unaitupia wapi hapo?
Ushindi upo, ushindi upo, lakini ni ushindi ambao utakuwa ni dhaifu ya hali, kwa sababu ni ushindi ambao unashinda ili mradi tu umeshinda, lakini ushindi ambao ulikuwa ni jadidi mujarabu ulikuwa ni ushindi dhidi ya mai yetu.
Kwa nini?
Tulijipanga kuhakikisha Simba tukutane naye tumshone kweli kweli, lakini msiba mkubwa umetokea, Simba kutukimbia. Kitendo cha Simba kutukimbia kwa tamaa zake za kukimbilia vijana wadogo, mshangazi unakimbilia vijana wadogo kwa sababu ya tamaa.
Na
Sisi hatujapenda, tunamwambia tutamkuta huko huko aliko, na tumetuma maombi kwa Rais Mwinyi kama inawezekana kuweka mshindi wa nafasi ya tatu. Tunasubiri majibu hapa katikati baina ya saa 9 saa 10 mpaka saa 11.
Majibu yanapatikana.
Kama yakipatikana majibu mshindi wa tatu yupo, basi sisi fainali hatuendi, tutawapa nafasi Singida.
Kombe hamlitaki.
Huyu tuna kazi naye. She, umesafiri umbali mrefu, umemwacha mai wako, unarudi mai anakimbia, unamkuta yuko na watoto wadogo. Mtu mwenye miaka 90 mshangazi, unakuta yuko na watoto wadogo, lazima umie. Umemisi, wana Yanga wamemisi mai wao. Toka mwezi wa ngapi ule kwenye ngao ya jamii mpaka leo ni muda gani umepita? Toka mwaka jana mpaka leo wewe kuweza.
Miezi mingi. Mwenyewe siwezi.
Sasa kwa hiyo tumeumia, tuambie wana Yanga kuweni na subira. Panapo majaliwa mwezi wa tatu sio mbali, huyu tutakutana naye. Amezaliwa kwenye ardhi moja na wana Yanga, hawezi kukwepa, atakimbilia wapi? Yaani namna ya kufanya ni kuhakikisha wewe unakwenda tu kupambana na Yanga, hata kama utakwenda kupigwa. Wanapigwa Barcelona na ni Madrid, wanapigwa mara 5 mara 6. Bayern Munich anakutana na watu wanawapiga mara 7 mara 8 mpaka mara 10. Wewe nani usikubali? Na umezaliwa kwenye nchi moja na kiongozi Engineer Hersi.
Kwamba asikimbie.
Huwezi kumkimbia Hersi, unaenda wapi sasa?
Anakutana na Yanga ambayo dirisha hili dogo la usajili kuna viungo, kuna vyuma vipya sana vinashushwa pale.
Sana anakwenda kukutana na Msukuma.
Nani huyo?
Singida wanaenda kukutana na Msukuma
Nani huyo?
Damaro
Kamara.
Kamara. Wanakwenda kukutana na Mua kutoka Kigoma Maarufu Chakei
Hatari?
na nusu. Tuambie tunachukua mapinduzi kwa mwanzo mzuri wa mwaka 2026.
No.
Tunadhamiria kuchukua kila kitakachokuja mbele yetu mpaka klabu bingwa barani Afrika. Usishangae. Nani alitegemea Dar es Salaam Young Africans ingekuwa na pointi nne mpaka sasa hivi? Nani aliyekuwa anaipa matumaini Dar es Salaam Young Africans kwenye michuano ya kimataifa?
Kwenye kundi la kifo.
Nani aliyesema Yanga yuko kwenye kundi bora, kundi ambalo Yanga atatoboa? Wengi walisema Yanga yuko kwenye kundi la kifo, Simba yuko kwenye kundi zuri, si ndio? Lakini nikuhakikishie kwa maboresho ambayo anakwenda kuyafanya Engineer Hersi, naiona Yanga ikienda kulichukua kombe la klabu bingwa barani Afrika kama waamuzi watafanya haki, kama waamuzi watatenda haki, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo imekuwa ikionewa katika michuano ya klabu bingwa. Tuliona South Africa, Dar es Salaam Young Africans tumepata goli halali kabisa la Kiazizi Stefan, lakini mwamuzi kwa mapenzi yake akaona Yanga hii kwa moto iliyokuwa nayo itasumbua sana kwenye hii michuano ya kimataifa, bora tuwafukuze. Kwa hiyo wakaandaa mpango mkakati wa kutufukuza. Kipindi kile sisi tulifukuzwa, hatukupewa, haikuwa haki, tulifukuzwa.
Haikuwa haki. Haikuwa.
Tulifukuzwa baada ya kuona tuna hatari. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kwa maboresho ambayo Yanga anayafanya, kwa hao wachezaji ambao tunasikia ni tetesi kwamba anakuja mtu hatari kutoka Angola, anakuja Starboy kutoka Uganda, Okello, ni timu ambayo kiukweli itakuwa ni timu hatari.
Na
Yaani ukikutana nayo ni vyema tu wewe ukajifunza mapema kama walivyojifunza Simba, ukashindwa kupeleka timu yako, itakusaidia sana.
Bora fedheha kuliko nini, wanasema Waswahili, bora lawama kuliko fedheha.
Sio lawama. Naam. Kwa jinsi ulivyokiona kikosi cha Msimbazi Simba na usajili ambao wamepanga kufanya, unaona akivuka kwenye hatua za makundi?
Ndio maana nimesema kama nahodha wa mashabiki, kapteni ambaye nimepewa mamlaka yote, nimesema na mashabiki na wanachama wa hiyo timu kuhakikisha hichi kipindi cha usajili hichi wanazipaza sauti zao kwa nguvu mno, kushinikiza viongozi wao wafanye usajili katika kipindi hichi cha dirisha dogo, kipindi ambacho timu nyingi zimetolewa katika michuano ya AFCON.
Kizinga.
Wako wachezaji wengi katika timu zao za taifa zilizoachwa, wapo wengi. Ni nafasi yenu kupaza sauti viongozi wavunje benki, waende wakakuchukulieni wachezaji waboreshe, waachane na hao wachezaji wanaocheza mieleka. Leo hii namuona Chamou Karaboue anaruka, anamchezea rafu mbaya mno Zidane Sereri wa Azam katika sehemu zake za maficho. Taarifa nilionayo, yale maeneo alikokita mguu wake Chamou Karaboue yameng'oka, hayapo.
Bwana,
Zidane Sereri maeneo yale asili hayapo.
taarifa za kweli hizo?
Wataalamu na waganga wakuu, madokta wapo wanahakikisha Zidane Sereri wanamtengeneza katika sehemu zake za siri ambazo zimekwenda kukitwa na miguu ya Chamou Karaboue.
Naam.
Ni maeneo ambayo yameathirika. Kwa hiyo wanatakiwa kwenda kufanya scout nzuri ya kuwatafutia wachezaji ambao wanakuwa ni wachezaji wanaokuja kucheza mchezo wa kiungwana. Leo hii Zidane Sereri rafu aliyofanyiwa siku ya jana, kama ingekuwa imefanyika katika mchezo wa NBC, leo hii Chamou Karaboue alikuwa anaondolewa kabisa na fukuzwa na rudishwa nyumbani kwao. Ni mchezaji ambaye alikuwa anakwenda kuhatarisha. Leo hii ukisikia Zidane Sereri, baada ya wataalamu wakuu kumshughulikia Zidane mpaka sasa hivi katika sehemu zake za maficho, wakija kutoa taarifa kwamba Zidane Sereri hatakuwa tena na uwezo wa kupata mtoto kwa rafu aliyofanywa na Chamou Karaboue, angalia ni hasara kiasi gani umeleta kwenye taifa letu.
Kubwa sana.
Nimeumia sana kwa ile rafu aliyofanyiwa Zidane. Niwaambie viongozi wetu, tuwaambie wanaoandaa michuano yetu, watu kama hawa kuna haja ya kuhakikisha kwamba wanaondoka katika taifa hili.
Kwa kumalizia, labda neno moja kwa mashabiki wa Simba ni lipi kutokana na mwenendo wa timu yao?
Kitu pekee ambacho nawaambia mashabiki, kama una mtoto ambaye amefaulu kwenda form 1 kama mtoto wangu mimi,
Hongera sana.
asante sana. Kama shabiki wa Simba una mtoto ambaye amefaulu kwenda form 1, na kushauri achana na timu yako mbovu ya mshangazi, nenda kawekeze kwa mtoto kwenye maandalizi. Kaka yangu Dr. Mohamed Mo, Dr. Mo anatoka hapa, maskini ya Mungu, anaacha shughuli nzima za majukumu yake, ametoka kwenye kuipokea timu yetu ya taifa
Taifa Stars.
tena kwa mapenzi makubwa, na amechukua kuku amempa Bakari Nondo Mwamnyeto kama zawadi na maua kede wa kede. Anatoka pale hata nyumbani kwake kwenda kuiona familia yake hajakwenda. Anatoka hapo Dr. Mohamed anakwenda Zanzibar, anajipa moyo, anakwenda kumfunga Azam. Wakati huo akiangalia Azam katika kikosi chake ana vijana wadogo under 17, yeye akiangalia Elie Mpanzu Kibisawala, Chamou Karaboue, Lucien Derrick, akiangalia kikosi kiko furu, Elie Mpanzu Kibisawala na wengine wote wakina Chazi au wakina Soa, akiangalia anaona furu mkoko, anasema yes, nakwenda kupata matokeo hapa. Maskini ya Mungu anakwenda kuangukia pua, anafika pale Waarabu wanasema abaa manthura, yani unakwenda kutafuta unarudi hata mia huna, yani amekwenda patupu na amerudi patupu. Ndio ile ilichomkuta Dr. Mohamed. Nimwambie kaka yangu, kama una mwanao anaingia form 1, nendeni mkawekeze kwa watoto wa form 1.
Kama ulijua kabla, kwa nini usingemshauri labda angekata tiketi ya go and return?
Nilimwambia akanipuuza, akasema kapteni, Azam wanatumia kikosi B, hii itakuwa ya kwetu kwa ajili ya kujisafisha. Nikamwambia ndugu yangu, haitakusaidia. Na labda niwaambie kitu kimoja, mchezaji wa Azam bwana mdogo Lame Kilawi aliyepeleka kilio Msimbazi amesikika akizungumza.
Amesemaje bwana?
Anasema kwamba namshukuru mwalimu kwa kunipa nafasi kuja kuonyesha kipaji changu kwenye michuano ya Mapinduzi. Mimi nimekaa benchi muda mrefu sipati nafasi, lakini kupitia michuano hii mwalimu kaniamini, kanipa nafasi. Nimecheza kwa kiwango cha chini kwa sababu nilikuwa sipati nafasi, sina ule match fitness. Imagine mchezaji ambaye ni beki amekufunga goli, man of the match, anasema kabisa kwamba amecheza chini ya kiwango kwa timu ya Simba ambayo iko full squad, full mkoko, wachezaji wote first 11 wako ndani. Msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba huo. Kwa hiyo ni washauri tu mashabiki wa Simba kwenda kuangalia watoto wapate elimu yao ya form 1. Nendeni mkawekeze kwa watoto wa shule sasa hivi masekondarini, kanunueni madaftari na vifaa vya watoto, achaneni na mshangazi huo.
Shukrani sana.
Asante sana.